Kuja kukuletea Mungu wa mwanzo mpya na kutangazia mwanzo mpya.
Ndio.
Haijalishi ni nini kimepita, haijalishi ni nini wametamka, haijalishi ni nini kimefanyika.
Na
There is a God of new beginning. Kuna Mungu wa mwanzo mpya.
Amina.
Kwenye ndoa kuna Mungu wa mwanzo mpya.
Amen.
Kwenye biashara kuna Mungu mwenye mwanzo mpya. Kwenye familia kuna Mungu wa mwanzo mpya.
Amen.
Kwenye huduma kuna Mungu wa mwanzo mpya.
Amina.
Kama alivyomuinua Ayubu atakuinua na wewe. Kama alivyomkumbuka Daudi atakukumbuka na wewe.
Amen. Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Napokea.
Lakini ili muone Mungu wa mwanzo mpya anahitaji kitu kimoja kikubwa kwako.
Amen.
Sema kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Anaweza kaja kama Mungu wa mwanzo mpya kukutia moyo na kukusaidia kutoka, lakini anahitaji kitu kimoja ambacho ndicho Daudi alikifanya. Biblia inasema Daudi akamuuliza Mungu. Biblia ya Kiingereza imeelezea vizuri. Yaani Daudi akanyenyekea kwa Mungu, akarudi kwa Mungu. Baada ya kutaka kuuawa akarudi kwa Mungu. Yeye pekee ndiye aligundua Mungu wake anaweza kafanya kwa upya, wakati wengine wote wamekata tamaa. Nampenda huyu Mungu. He is good God, ni Mungu mzuri. Samueli wa kwanza 38 mstari mmoja tu.
Daudi akauliza kwa Bwana
Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je,
akasema, je, nikiwafuata jeshi hili?
hapo Daudi alikuwa na uwezo wa kuwafuata. Alikuwa na majeshi ya watu karibu 600 hapo. Alikuwa anasema tunaweza tukasonga mbele, yeye ni mfalme, wangeenda. Lakini Daudi hakutaka kuchukua hatua hiyo. Alirudi kwa Bwana akasema, je, niwafuate? Je, naweza kuwafuata? Na je, hata nikiwafuata nitawapata? Naweza nikawafuata na nisiwapate. Anataka mtu ambaye anasalenda, mtu ambaye ananyenyekea.
Amen. Amina.
Ndio Mungu wa mwanzo mpya anakuja. Ukinyenyekea ukasema, si kwa nguvu zangu, si kwa akili zangu, yuko Mungu. Daudi alikuwa na majeshi angeenda, anipingwa upiganaji, anapigana toka ujana wake, ana uwezo mkubwa, angeenda kupigana, lakini anaenda kwanza kwa Mungu, anambia, God, naweza nikaenda na hata nikienda nitawapata. Yeremia 15:19, Yeremia. Mungu anasema kama mkinirudia. Anataka watu wamrudie kwanza, ndio ajidhihirishe kama Mungu wa mwanzo mpya. Ukubaliane pia na matatizo ndio yametokea, na usalende kwake. Ukiamini kwake kuna majibu, ukiamini kwake kuna ushindi. Ndicho kilichomtokea Ayubu 42. Alikiri kuwa Mungu anaweza mambo yote, na Mungu wa mwanzo mpya akamtokea. Ndicho kilichotokea kwa Daudi, alikiri kwa Mungu, siwezi kwenda pasipo na wewe. Mungu akamtokea. Basi Mungu akaenda akaongea siku moja na Yeremia kwenye Yeremia 15:19, akamwambia Yeremia kitu fulani ambacho nakipenda sana. Oh, twende hapo kwenye Yeremia.
Yeremia 15:19.
Biblia inasemaje?
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi,
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi, ukirudi, ukirudi.
ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza.
Anamwambiaje Yeremia?
Ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza.
Kama ukirudi ndipo nitakapokurejeshea, ndipo nitakapokurudishia, ndipo nitakapokufanikisha, ndipo nitakapotatua changamoto zako.
Amen.
Kama ukirudi, kama ukirudi.
Amen.
Ayubu alijua siri hii, akarudi akamwambia Bwana waweza mambo yote.
Amina.
Akasema wewe umegundua, umerudi na umeamini naweza mambo yote, hii changamoto yako na isovo. Daudi akagundua baada ya kulia, nimelia imetosha, wametaka kunipiga imetosha. Biblia inasema alipochukua naivara akaingia kwenye chumba cha siri, kwenye hekalu, akasema Bwana. Daudi akamuuliza Mungu. Biblia ya Kiingereza inasema Daudi akanyenyekea kwa Mungu. Daudi akapiga magoti kwa Bwana akiuliza, watu hawa nikiwafuata nitawapata, na nikiwapata nitakutana na vitu vyangu. Na Mungu akamwambia nenda, utapata kila kitu kama mkirudi, kama mkisalenda kwangu, kama mkiniamini mimi, kama mkiamini naweza kutenda, kama mkiamini naweza kuwavusha, kama mkiamini naweza, kama mkiamini katopa rakatae.
Amen. Amina. Amen.
God of new pendos kataya. Kila kitu kinarudi kwa Daudi, kila kitu kinarudi kwa Ayubu.
Ndicho anachofanya kwa Yeremia tena, anamwambia ukirudi Yeremia, ukirudi Yeremia ndio utaniona. Hujaniona huko nyuma, sikuingilia huko nyuma. Ulifanya kwa akili zako, ulifanya kwa nguvu zako, ulifanya kwa utajiri wako, ulifanya kwa shule yako, lakini kama ukirudi, kama ukirudi ukatambua uwezo wangu, kama ukirudi ukatambua ubora wangu, kama ukirudi ukatambua nguvu zangu, nitakuokoa, nitakusaidia.
Yes. Amen.
Anamwambiaje Yeremia? Shalarakatai parasoperia marikoto shata ariandostokata. Tumerudi tena Bwana, tumerudi tena Bwana, tumerudi tena Bwana, tumerudi kama Ayubu alivyorudi, tumerudi kama Daudi alivyorudi, tumerudi tena. Hatuogopi chochote, lakini tunachojua unayaweza mambo yote, lakini tunachojua wewe unaweza ukatuambia wako wapi adui zetu na jinsi gani tutawashinda. Lakini tumerudi tena, kama ulivyomwambia Yeremia kuwa utamrejeshea akirudi kwako. Hey, anasemaje Bwana hapo?
Upate kusimama mbele zangu,
Upate kusimama mbele zangu.
nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu,
Ehe, ndiyo, ndiyo. Sikia Mungu anavyomwambia, kama ukirudi nitakufanya kuwa kama kinywa changu.
nao watakurudi.
Utaongea vitu vitatokea.
Amen.
Utakuwa kama kinywa changu. Utatamkia matatizo yako yataisha.
Amen.
Utakuwa kama kinywa changu. Nenda ukae kinywa cha Bwana katikati ya watu wako.
Napokea.
Nenda ukae kinywa cha Bwana katikati ya matatizo yako.
Napokea.
Ukaambia matatizo hapa ni mwisho. Ukaambia hichi je, karate moria.